Mahakama Kuu kutaka maagizo mbalimbali yaweze kufuatwa ikiwemo kubanduliwa kwake, kutaja kwamba kuwa kulifanywa kinyume na sheria, hakupewa nafasi ya kuweza kusikilizwa. Vile vile akilalamika kwamba mchakato mzima ulikuwa duni, hivyo akitaka kwamba kubanduliwa kwake kuweze kutajwa kuwa hakukuwa kwa huru na haki. Je, wakazi wa Nakuru hisia zao ni zipi? Je, wanadhani Gachagua atakuwa anapata haki katika mahakama kuu licha ya kwamba aliweka imani yake kwamba mbele ya mahakama, akitaja mahakama ina watu ambao wana tajriba, ni watu ambao wanafanya utendakazi wao kwa kufuata sheria na haki. Gashuhi, habari ya asubuhi. Wakazi wa Nakuru wanaambaje kuhusiana na masuala haya ambayo yapo mbele ya mahakama kuu hapa jijini Nairobi? Naam, Gashuhi, wakazi wa Nakuru hisia zao ni zipi kuhusiana na jopo hili la majaji watatu ambalo litakuwa linaketi hapa kusikiliza maombi mbalimbali ambayo yatakuwa yanawasilishwa leo, ikiwemo ombi la mwanasheria mkuu Dorcas Oduor ambaye anataka kwamba lile agizo la mahakama ya Kerugoya liweze kuondolewa na kuupisha nafasi ya Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais wa taifa hili na kuchukua nafasi hiyo, ambapo wengi wanahisi kwamba nafasi hiyo kulingana na serikali wanahisi nafasi hiyo iko wazi na inamweka rais katika wakati mgumu wa kuendeleza ajenda zake. Nakuru wanahisi vipi kuhusiana na baadhi ya maombi hayo ambayo yamewasilishwa katika mahakama hii ya mahakama kuu hapa jijini Nairobi? Na pia vile vile usisahau kwamba mahakama hawa baadhi ya wakili ambao ni wa Gachagua wameelekea katika mahakama ya rufaa wakitaka kusitishwa kwa mchakato mzima. Gashuhi, hebu tufahamishe hisia za wakazi ni zipi?
Naam, Yeri, tuko hapa katika jiji la Nakuru na kwamba wakazi wa hapa wanaendelea kuangazia ni yapi yatakayokuwa yakijiri katika mahakama ya rufaa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuelekea baada ya kesi yake akitaka kuvunjiliwa mbali kwa ama kujiondoa kwa wale majaji watatu walioteuliwa kusikiza kesi yake kuhusu kung'atuliwa mamlakani. Na hapa nilipo niko na wakili Kipkoech Ngetich ambaye anaweza akatueleza pengine matarajio yake ni yapi kulingana na muonekano wa kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani pale na naibu rais Rigathi Gachagua.
Asante sana Ken na watazamaji wote wa KTN. Ningependa kusema kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea katika koti ya rufaa katika mahakama ya juu ni vita vya ubabe wa kisiasa. Hivyo ni kusema basi kasi ya mahakama ni kasi kidogo, lakini ni kazi kubwa mno, kwa sababu mahakama ndio arena ya kisiasa, ni arena ya vile vita vya ubabe, vile nimesema, kati ya Rais William Samoei Ruto na naibu wake ambaye ameweza kutimuliwa, Rigathi Gachagua. Yale ambayo natarajia, na si vizuri kuzungumzia sana yale ambayo yako mahakamani, ni kwamba huenda mahakama ya rufaa ikasimamisha kesi ambayo iko mbeleni ya mahakama ya juu mbele ya Jaji Ogola na Frida Mugambi, kwa sababu ya zile sababu ambazo amezitoa naibu rais. Lakini mara mingi tunapata kwamba kama kesi haijakamilishwa na kesi katika mahakama ya juu haijakamilishwa, huwa ni nadra sana mahakama ya rufaa ama mahakama ya juu yoyote ile iweze kukwamisha kuendelea kwa kesi. Kwa hivyo stay of proceedings ni jambo ambalo huwa ni ngumu sana, ni jambo la tukizi kuisimamisha kama kesi haijakamilishwa, kwa sababu kumekuwa na ile ambayo inaitwa interim orders ama interlocutory orders ama zile orders za muda tu. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba 90% mahakama ya rufaa itakataa kusimamisha kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya juu.
Na pengine iwapo ile mahakama ya rufaa itaweza kukosa kusimamisha ile kesi ambayo iko katika mahakama kuu, ni yapi, ni jambo lipi lingine ama hatua ipi nyingine ambayo naibu rais Gachagua anaweza akaichukua?
Kama mahakama ya rufaa itakataa kusimamisha kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya juu High Court, huenda naibu rais akaendelea akaenda kwa mahakama ya upeo ya juu kabisa Supreme Court kuweza Pigana kuweza kupeleka kesi yake kule, lakini vile nilivyosema ni kwamba kama hawezi kupata kusimamishwa kwa kesi ambayo iko katika mahakama ya juu na hata aende kwa mahakama ya upeo, mahakama ya Supreme Court, ile kesi ambayo iko mbele ya majaji matatu katika mahakama kuu itaendelea, na ikiendelea kuna mambo mawili ambayo yanaweza kufanyika. Huenda mahakama hii ikafutilia mbali zile amri za muda ya kusimamisha kuapishwa kwake naibu rais mteuliwa Profesa Kindiki. Huenda ikasema hiyo amri itaendelea mpaka petition hii ikasikizwa, mpaka petition hii ambayo imepelekwa mahakamani na naibu rais imekamilishwa. Kwa hivyo mambo ni mawili, huenda amri hizo za muda zikaondolewa ndiposa naibu rais mteuliwa Profesa Kindiki akaapishwa, ama mahakama iseme kwamba hizo amri ambazo zimepeanwa na Justice Richard Mwongo na Justice Chacha Mwita sitakaa mpaka petition isikizwe na kukamilishwa. Hivyo ni kusema kwamba kuapishwa kwake Profesa Kindiki itacheleweshwa. Hivyo inamaanisha kwamba kuapishwa kwake Profesa Kindiki itangoja mpaka petition ya naibu rais ambaye ametimuliwa na Supreme Court, na Senate na bunge ataendelea kukaa kwa ofisi kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na pengine iwapo hii kesi itaweza kusikizwa na wale majaji watatu, ni kipi huwa kinafanyika pale katika kusikiza kesi ambapo mlalamishi tayari alikuwa ashatilia shaka ile impartiality ya wale majaji? Itakuwa vipi? Kesi itaendelea kama kawaida ama?
Asante sana. Vile najua majaji katika taifa hili letu la Kenya, 90% wao huwa hawana vita na watu wowote ambao wameenda mbeleni mwao, kwa sababu wameapishwa na kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wamehudumu chini ya katiba na wakiwa waaminifu kwa katiba ya Kenya. Kwa hivyo mimi sina hofu yoyote kwamba kwa sababu walitakikana wang'atuliwe kwa hiyo kesi na wakakataa, huenda wakaegemea upande wa serikali ya Rais William Samoei Ruto, ama wakaendelea na hii kesi wakiwa na uchungu dhidi ya naibu rais ambaye ametimuliwa Rigathi Gachagua. Mimi naamini kwamba watasikiza hii kesi na mwishowe wataamua kulingana na katiba ya Kenya, kulingana na sheria za bunge na kulingana na sheria ya jamii ya kimataifa. Mimi sina uoga wowote, sina hofu yoyote kwamba wataegemea upande wowote. Ni majaji wazuri hawa, ni majaji ambao tumewajua mara mingi, wameamua kesi nyingi dhidi ya serikali kama sheria haisimami na serikali.
Kwa maoni yako, tumeona kwamba swala hili la kung'atuliwa kwa naibu rais limekuwa likigeuka kutoka kwa lile jambo ambalo lilikuwa ni kung'atuliwa, sasa ikiwa ni maswali ya kisheria ama yale mambo ambayo yameweza kujitokeza pale mahakamani na wala sio lile swala la kung'atuliwa. Pengine maoni yako ni yapi kuhusu kubadilika kwa mkondo wa swala hili nzima?
Asante sana Ken, vile nilivyosema hapo awali, kutimuliwa kwa rais ama naibu rais na bunge ama seneti ni jambo la kisiasa. Kwa hivyo inavyotoka katika bunge, inavyotoka kutoka seneti na ikaelekea upande wa mahakamani, sheria ambayo inatakikana tu ni 10%. Mambo mengine yote ambayo yatakuwa yanafanyika pale ni mambo ya kisiasa. Yale ambayo tunashuhudia ni vita ambayo inazingirwa na sheria, lakini vita vyenyewe inafanywa na msingi wa kisiasa. Ndiposa tumeona wakati umeenda kule bungeni, kule mahakamani, unashuhudia kwamba wale mawakili wa Rigathi Gachagua wamepiga majaji. Hata mimi nafikiri wakati mwingine waliotea, nafikiri walipita mpaka, na nilitarajia kwamba mambo hayo kama yataenda mahakamani tungeshuhudia vita vya kisiasa vikipiganwa kwenye mahakama. Kwa hivyo ni bahati mbaya kwamba majaji wakati mwingine wamerushiwa mawe, wamerushiwa matope, lakini ni kawaida ya vita vya kisiasa. Lakini mwishowe yote yakisikizwa na yote yakifanyika, sheria ndio itatumika na sheria ndio itatumika kuamua yule ambaye ni mshindi, yule ambaye amepoteza. Na ningesihi mawakili ambao wanawakilisha pande zote kuhakikisha kwamba vita vyao iwe ni vita vya kisheria, vita vya kisiasa irudi bungeni, irudi kwa mikutano na midahalo ya kisiasa. Vita vya kisiasa isipiganwe mahakamani, kwa sababu tukipiga majaji baadaye Wakenya wengi watafikiri kwamba yale ambayo yalisema yalikuwa ya ukweli, ingawa unajua kwa mfano haikuwa ukweli. Kusema kwa mfano Profesa Kindiki alisimamia Jaji Frida Mugambi katika masomo yake ya shahada ya pili ambayo yalikuwa ya uongo, lakini ishawekwa kwa affidavit. Si maneno mazuri. Hakuna haja ya kuchafua mahakama, kuchafua majaji kwa sababu ya vita vya kisiasa vya muda mfupi.
Na pale tuliona kwamba Profesa Kithure Kindiki aliweza kuteuliwa, aliweza kuidhinishwa na bunge la kitaifa, na ni juma moja lishapita tangu kuidhinishwa kwake. Pengine sheria inasema vipi, anafaa kuapishwa kwa muda upi, ama ni jambo ambalo tu tunaweza endelea kukaa nalo vile liko kwa wakati huu?
Asante sana Ken na watazamaji wote wa KTN. Ndani ya sheria, naibu rais akitimuliwa kulingana na kipengele cha 145 na 6 ukisoma pamoja na kipengele cha 150 ya katiba ya Kenya na 151, naibu rais anapotimuliwa, yule ambaye ameteuliwa anatakikana kukua kwa ofisi ndani ya siku 60. Hivyo ni kusema kwamba ndani ya miezi miwili inatakikana tuwe na naibu rais, kama ni naibu rais ambaye alikuwa ameondolewa. Kama haitafanyika hivyo, basi tutakuwa tumehujumu katiba. Lakini utakumbuka kwamba Kenya, watazamaji wa KTN, kwamba kumekuwa na amri za mahakama ambazo zimesimamisha kule kuteuliwa kwake, imesimamisha kule kuapisha kwake. Wakati kuna amri ambayo imesimamisha, hizo siku haziwezi kuhesabiwa kwa sababu hakuna jambo ambalo lingefanyika. Na ni matumaini yangu kwamba idara ya mahakama pamoja na wale ambao wanahusika wote watasikizana vile utaratibu wa kesi hii itaendelea, ndiposa tusikuwe na mwanya katika afisi ya naibu rais, ukikumbuka kwamba naibu rais yeye ndiye caretaker president. Chochote kikifanyika katika katiba ya Kenya, naibu rais is the second in command, na yeye ako na jukumu la kikatiba wakati kuna shida katika afisi ya rais.
Asante sana bwana wakili. Hayo ni maoni ya wakili Kipkoech Ngetich kuhusu suala hili nzima la kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua na kuweza kuidhinishwa kwa Profesa Kithure Kindiki ambaye kwa sasa pia ni waziri wa usalama wa ndani. Ni suala ambalo liko katika mahakama ya rufaa na kesi hiyo ikiweza kusikizwa leo iwapo kama wale majaji walifaa kujiondoa au la, na ni jambo ambalo litakuwa likiangaziwa kwa mapana siku hii ya leo, Wakenya wakiwa na matarajio mengi kutokana na mahakama hii ya rufaa ili kuweza kuona kama iwapo ile kesi ambayo iko kwenye mahakama kuu itakuwa ikiendelea. Kwako Yeri.
Naam, Gashui, kabla nikuachilie nina maswali mawili.